Naam, sasa hivi mitandaoni story ambayo inazungumziwa ni story ya mwanaume kwa jina la Danymiles. Ikumbuke kwamba Machi ya mwaka huu Danymiles aliweza kwenda kwenye ukurasa wake wa Facebook na akaandika ujumbe mkubwa sana kwa kampuni ya Safaricom akiwaomba msaada. Ikumbuke kwamba alisema kwamba mwezi Machi mwaka 2022 aliweza kujulikana kwamba alikuwa na ugonjwa wa saratani na hii iliweza kumpelekea kukatwa mkono wake na ugonjwa huu umekuwa ukimsumbua, ila kwa bahati mbaya Safaricom hatujui kama walijibu huo ujumbe ama waliujibu, lakini kuna Wakenya wenye roho njema ambao walijitokeza na walikuwa wakituma sapoti kidogo kidogo kwa namba ambayo aliweka kwenye mtandao wake wa Facebook. Lakini kwa bahati mbaya usiku wa kuamkia leo Danymiles ameweza kupoteza maisha yake, na kama kawaida tunafuatilia taarifa hizi na bila shaka tutakuwa tunakupa updates za kila kitu ambacho kinatokea. Ikumbuke kwamba ombi la Danymiles kwa Safaricom ilikuwa ni kwamba wamshughulikie mtoto wake ambaye ni mdogo, kwa sababu alijua kwamba ugonjwa huu utammaliza, na ni story ambayo inahuzunisha sana, na bila shaka sisi kama Vickdimpoles tunafuatilia, na bila shaka utapata updates zote. Subscribe kwenye channel hii kwa mengi zaidi, au sio? Peace.